Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kutusanua sasa hivi. Sasa jana Tanasha bwana alikuwa na visual concert, au sio?
Yeah, unajua
Ni kama hizi ambazo walikuwa wanafanya kina Diamond, MTV nini.
Yeah. Alizokuwa anafanya ile kwa gani nini FS Essence si nini ile ambayo alipiga Essence yeah.
Ah, ile Essence.
Kwa na yeye pia ameweza Tanasha kuperform show ile ya nyumbani nyumbani ya wewe kama wewe kama hivyo walivyofanya kina Nandy, Diamond pia kwenye MTV, naye pia jana alikuwa ana show yake concert.
Ana performance yake. Na alikuwa na Masauti pale tulimuona bwana, au sio?
Masauti alikuwepo ya.
Masauti yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye Tanasha anaweza akawa, yani ni mtu ambaye alikuwepo around.
Yeah.
Kwa sababu labda angesema labda aimbe wimbo wa Gere kumpata Diamond Kashesh.
Diamond kwa ni kazi sana.
Au aimbe wimbo wa Mbosso kumpata wimbo wa Lavi kumpata Mbosso ni kashesha.
Mbosso na wala viwe.
So alikuwa pale na Masauti na kwa kweli nilibahatika kuiangalia. Kwa kama wewe bado hujaangalia itafute uicheki pia. So performance kali, performance nzuri na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
So baada ya hapo bwana, mwanadada Tanasha ametusanua sasa kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jinsi ambavyo au nini ambacho kinaendelea sasa baada ya hiyo performance. Ameweza kupost hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo tunamuona Tanasha kanenepa bwana.
Asili kaongezeka bana. Tanasha kila siku anabadilika. Kumbe hata Zari bana kule kunenepa kwake ni kawaida. Watu wasianze kusema Zari yani asili anavyoonekana ananenepa kwa spidi na Tanasha vile vile. Yani Tanasha anaenda yani speed ya kuongezeka mwili, anapendeza zaidi, kila siku anabadilika, anazidi kuwa dada fulani ambaye ana majamaa.
Kumbe hata asipoangalia atakuja kwa bonge
Anaweza kaa kwa kutoka kwenye ule umisi ambao tulikuwa tumemzoea akaenda kuwa mdada mmoja mnene.
kama Zari.
Kama Zari hivi tukashindwa Zari ndo hatari, yani Zari sasa hivi ni hatari.
Zari naye ameongezeka kwa kasi, ametuna.
Si ndo kama mazoezi basi ni hatari. Lakini anaongezeka kwa spidi.
Yaani chap chap tu.
Huyu naye pia namuona hadi unacheki mahips sasa hivi ameongezeka. Yaani utafikiri kimdada fulani ambaye hata mtoto hakijai yani hata kimjui mwanaume.
Yeah. Yeah.
Yani mrembo fulani hivi.
Hivi mtu kwa kinenepa unakuwa umjui mwanaume au unaona mpamba tu?
Nampamba tu alafu unajua si lazima unajua.
Au sio unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Burudani tu hapo ya. Ili aonekane ni of course amependeza. Yani tukiacha ni nini zile, ni mdada fulani ambaye amependeza, anaonekana poa.
Ya, sema sasa hivi anakuwa tukunyema sana.
Kanaongezeka yani.
Maipsi kama yote.
Hatujui sasa kufikia mwaka ukiisha unaofuata kama Mungu akisaidia kakaenda hivi hivi, maana unajua sometimes stress inaweza kusababisha mtu kakonda. Asifi inaonekana na furaha. Kwa hiyo furaha yake alionao ikidumu,
Akiingia katika mahusiano akakutana na mangumi, kutana na mabanzi.
changamoto mpya hapo lazima poromoke. Kwa hiyo yani kama anajiona hivi naishi asili kwa furaha, kama ana mpenzi au hana mpenzi na anaishi kwa furaha hivi na anazidi kunawiri, basi aishi hivi hivi. Yani kama yule
Hata kama asiwe na mpenzi fresh.
ya kama hana mpenzi basi aishi tu hivi, maana anapendeza zaidi, anazidi kuwa mzuri. Na kama ana mpenzi basi amshikilie mikono miwili.
Asirudi kwa Chibu.
Kwa sababu amependeza sana asili, anazidi kubadilika na kuwa mrembo.
Bwana, hayo ni maoni ya watu bwana. Sasa Tanasha bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kama wewe pia ni moja kati ya watu ambao walibahatika kuona performance yangu ya jana, nyimbo nne ambazo kwamba kama ulibahatika kuona performance ya nyimbo nne ambazo jana nilizipiga pale kwenye Visual Concert Experience, anasema kwamba wimbo gani ambao ulikufurahisha zaidi?
Yeah.
Kama wewe ni moja kati ya watu ambao walitazama ile show kama shabiki, wimbo gani ambao ulikufurahisha zaidi?
Shabiki. Yeah.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba sawa sawa 4 times.
Okay.
Kwamba sawa sawa yule umemfurahisha mara 4.
Mara nne. Okay.
Naona zaidi. So Tanasha hapa kaja akamjibu akamwambia kwamba okay, noted just for you.
Okay. Okay.
Kuna sasa kwamba Laya, alafu akasema naupenda sana.
Okay.
Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu akamwambia kwamba noted. Pia kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Jeje featuring Diamond Platnumz.
Sasa jeje
Huyu hakuiona show.
hajaelewa. Kwa
Kunaweza kwamba Ride na yenye ikona, I am the female Tanzania from sijui Tanzania.
Tarzan si.
Kunaweza kwamba mimi nilipenda ngoma yako ya Gere, ni wimbo wangu pendwa kabisa na ninaupenda sana na napenda nyimbo zako zote ambazo uliperform. Wewe ni mwanamke shupavu sana Mama NJ.
Okay.
Kunaweza kwamba naomba nitumie sauti baada ya kuchagua wimbo ambao mimi niliupenda.
Kwa maana ndo zile malipo sasa.
Kwamba malipo kwamba akisha sema kwamba wimbo gani ameupenda, anaomba atumiwe sauti.
Alafu atumie sauti. Kwa hiyo ndo maana Tanasha ndo kumjibu kwa sababu alimtumia sauti. Ni hela yako tu, maana ni dola, ni 1,000 za Kenya.
Okay.
Kwa hiyo unalipa unatumia sauti.
Huyu mwingine anasema kwamba love, kuna anasema kwamba good, kuna anasema kwamba gere, kuna anasema kwamba sawa mama Nasibu, kuna anasema kwamba gen, kuna anasema kwamba gere, yeah, kuna anasema kwamba Dona kama Dona, kuna anasema kwamba Tanasha, kuna anasema kwamba love it. Kuna anasema kwamba nasemaje huyo photo moto, kwamba ile picha ni hatari.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba okay, kuna anasema kwamba drinkers, yani mtu anaambiwa andike wimbo, yani anaandika drinkers.
Alafu anaweka moto si nini, yani si unajua ni wale mashabiki ambao labda sio, unakuta labda hajaelewa kitu alichokiandika pale si nini.
Alafu Kiingereza kwa shida.
Unajua ni changamoto Kiingereza.
Huyu hapa amekuja tena kupost tena picha nyingine akasema kwamba no brews on Friday, enjoy your weekend, be happy. Unaona kwamba hakuna mambo ya brew siku ya Ijumaa. Anasema kwamba endelea kufurahia weekend yako na endelea kuwa ni mtu mwenye furaha.
Kabisa.
Ni ujumbe ambao ukaweza kuandika hapa. Naona comment za watu hapa ni nyingi, amazing nini na nini na vitu kama vile. Lakini vile vile akaja tena kuposti picha nyingine ambapo namuona Hamisa Mobetto hapa malike like kama yote. Ameposti tu picha yake ya bro hiyo na kuandika chochote. Aliweka tu ma love love na hold. Unaona? Vile vile kitu kingine ambacho amekuja kuposti ni video moja hivi ambayo anacheza cheza wimbo fulani hivi. Akasema kwamba hii nitaifuta baadaye. Unaona, Hamisa Mobetto hapa amenona, amekuja kucomment na kusema kwamba tushaona, kwa hata kama ukifuta tayari tumeshaona.
Tumeshaona.
Unaona? Kuna sasa kwamba bosi wangu siku hizi uko happy sana, hongera bwana.
Yeah, of course anaonekana mtu mwenye furaha. Ndio maana tumesema kama hii furaha alionao ni kwa sababu yuko single, basi aendelee kuwa single. Na kama hii furaha anaipata kwa sababu kuna mtu fulani anayemfanya apate hiyo furaha, basi yule mtu amshikilie kwa mikono miwili, maana anamfanya kuwa happy. Alafu ni mtu fulani, yani anaonekana mwili unanawiri kila siku, anakuwa kalembo kapya in town.
Huyu hapa anasema kwamba title of this song, kwamba kichwa cha huu wimbo.
Okay.
Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia kwamba ni Sauti Sol featuring India Ali, My Everything. Kuna meza kwamba haya bwana, tushaona, pumzika sasa. Sasa hivi ni usiku sana, tuache tulale please. Huyu mwingine anasema kwamba name of the song. Kuna meza kwamba lovely and beautiful girl. Kuna meza kwamba it is cool. Kuna meza kwamba Tanasha akipin, kwamba akinipin. Hapa akakomea hapa akaweka vimoji fulani vya love. Kuna meza kwamba have fun dear. Kuna meza kwamba trop cannot be bell. Kuna meza kwamba don't it's. Kuna meza kwamba amazing. Kuna meza kwamba tunakupenda Tanasha. Kuna meza kwamba wow, good night Tanasha. Hujalala tu hadi sasa hivi. Kwa sababu hii video aliposti usiku sana.
Usiku.
Sasa ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii bwana. Tanasha anazidi kupendeza.
Tanasha anaonekana mrembo, Tanasha anaonekana ana nyama sasa hivi zimejaa. Of course sasa hivi anabadilika, anazidi kuwa mzuri sana na ni proud.
Kweli.
Tunafurahia kwa sababu yeye kama anafurahi na sisi pia tunafurahi kwa sababu tunapenda binadamu tutakuwa tuone kila mtu akiwa na furaha, sio mtu ana majonzi yani.
Sio kila siku analalamika oh Diamond Diamond Diamond.
Mara nini si imekuwaje? Ndio maana hata yeye mwenyewe anasema kwamba hivi yale mambo ni ya mwezi Januari, mtu aache, sisi tunaelekea mwezi wa 9. Yale ishapita, basi tuendelee na maisha mengine, maisha isonge mbele.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.